Kutana na mwenyekiti wa Mwafaki. Shikamoo mwenyekiti.
Marhaba, habari yako? Habari za asubuhi.
Kwa mazoezi ulikuwa unafanya, sijui nikwambie habari yako kwa sababu naona umekuwa fiti zaidi.
Nashukuru. Niulize habari yako kawaida, haina shida.
Natamani ujaribu kuongelea kwa sababu wewe ni mwenye dhamana kwa Mwafaki. Natamani ujaribu kuongelea kwa ufupi zaidi since umewapokea Mwafaki especially kutoka bara kuja Zanzibari, ni vitu gani ambavyo pengine umeweza kuvidumisha kwao na vimeweza kuwapelekea wao kuja kuweza kushiriki na nyinyi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli, bahati nzuri haya mabonanza yapo kila mwaka kwa upande wa Zanzibar tarehe mosi. Sasa kama kawaida yetu sisi ni umoja wetu wa vilabu vya muungano, vilabu vitano, imetengeneza jina la Mwafaki ambayo imetengeneza muungano Uruguru, Wakali, Fighter na Kitambi Noma. Hawa wanakuja Zanzibar kila mwaka kwa ajili ya mabonanza ambayo tunapokezana, kwa vile tunapokezana na wenzetu running, tunaanza Morogoro, Dodoma, Dar es Salaam, Zanzibar. Safari hii ni wa kwetu sisi. Baada ya miaka minne tumekuja Zanzibar kitaifa kabisa, maana tumealika wageni wetu wote, unaona tumekuja vilabu vitano, lakini na bahati nzuri vile vile tumeongezeka klabu kimoja kukialika klabu rafiki, klabu ya Ilazo kuacha sita. Huyu sio ndani ya Mwafaki, ni rafiki wa Kitambi Noma, tumemwalika kushiriki na sisi. Toka tumewapokea tunakaa nao vizuri, tunadumisha muungano, tumeenjoy nao vizuri, na nyinyi wenyewe nafikiri ni mashahidi na mambo mengine yote ambayo huu ndo mfumo wa Mwafaki kwa upande wa Kitambi Noma Zanzibar kufanya shughuli zake.
Kutoka bara ni kitu gani ambacho mlikuwa mna expect kutoka kwa hivyo vilabu ambavyo vipo bara? Je, mmeweza kupata vile vitu ambavyo mlikuwa mnatamani like waweze kujumuika na nyinyi?
Ni kweli tumepata kwa sababu sisi ni walimu, tumekwenda kutoa darasa. Ni darasa letu au fundisho letu tumeona limeshika nafasi. Ni kweli kabisa mwamko umekuwa mkubwa. Tumeanza kwenda Dar 2010. Tulikuwa marafiki wa Fighter tu ambao ilikuwa ndo kwanza wanaanza jogging. Sasa hivi kuna vilabu vingi tu ambavyo vinakaribia kupita Zanzibar sasa. Kila pahali kuna vilabu vya jogging Dar es Salaam. Na imekuwa mfumo wao maalum wao wanaita jogging, sisi tunaita mazoezi ya viungo. Sasa basi tunafurahika kwa sababu ile darasa letu lipiga hatua. Kila siku tunazalisha vikundi na tunazalisha wanachama wengi kwenye vilabu vyetu, na hii habari ya kutembeleana nafikiri baada ya sisi kuanza sasa hivi vilabu vingi tunaviona Zanzibar vina wageni. Kwa hiyo nasubiri kwamba ile azma yetu ya kuunganisha au kuonesha umoja wetu wa muungano wetu katika mazoezi sasa hivi inaanza kuingia kwa nguvu kubwa sana. Nashukuru sana viongozi wa vilabu.
Sawa, unapata nafasi ya kumshauri Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuweza kuboresha kitu katika maybe michezo. Utamshauri aboreshe nini?
Rais wetu kwanza apongezwe. Tumpe maua yake. Kwa kweli kwenye sekta ya michezo rais kapashikilia. Kila zuri unaloliona sasa hivi la Zanzibar kwenye michezo linasimamiwa naye mwenyewe. Na yeye mwenyewe ni shahidi toka kaingia yeye, huu ni mwaka wa tatu. Hajawahi kumisha hata bonanza moja la Januari moja. Lakini pili, bila kila anaposimama anashajihisha watu wafanye mazoezi. Namna moja ambayo alivyoanza yeye pengine vilikuwa vikundi 100. Leo hii kapokea vikundi 150. Hii si kwa ridhaa yetu, ni yeye ushawishi wake kuhamasisha wananchi wetu kufanya mazoezi, na wananchi wamehamasika, na kila siku kacha ziko kuhamasika. Kwa mfano tu tumpongeze rais kajenga uwanja. Hii ni complex, sio stadium. Ukienda nje kuna michezo mbalimbali ambayo ipo, kuna swimming pool, kuna tennis court, kuna basketball na judo. Eneo hili ambalo mwanzo kuna uwanja huu mmoja tu, kwa namna gani? Yani ana azma njema kwenye swala la michezo. Kwa hiyo rais wetu tunampongeza 100% na Mwenyezi Mungu amtie nguvu, amjalie kila laheri, azidi kutengenezea mambo mazuri Zanzibar.
Sawa, naomba uambie wanafaki neno moja tu ambao wanakuangalia sasa hivi.
Mimi kwa Mwafaki kikubwa umoja na upendo. Hatuwezi kwenda au tukafanya vizuri katika umoja wetu pindi tukiwa na adui majungu. Tusimame katika swala la umoja na upendo katika vilabu vyetu na mashirikiano, tutafika hatua na tutafanikiwa na tutapata kile ambalo tunalolihitaji katika mazoezi yetu.
Okay, sawa, asante sana mwenyekiti.
Asante sana, karibu na wewe.
Asante. Lakini pia nakutana na unatoka Kitambi Noma eh?
Ah, no. Natoka Ilazo Jogging Dodoma.
Ah, hautaki, naona kitambi lakini kuna Kitambi Noma huko.
Jogging Dodoma. Ah, wale wa huku. Sisi wa kule.
Sisi tunakataa kitambi ama tunakikubali?
Ah, mimi naikubali kwa sababu ishakuwa nacho hapa, ni kwamba nacho kufanya mazoezi kwa fit.
Baada ya mazoezi unajionaje sasa? Mazoezi yalikuwa
Niko vizuri sana sana sana, shukuru Mungu. Ndio.
Unawaambia nini wana Mwafaki ambao wanakuangalia sasa hivi?
Wanamwafaki kwanza nasema tu wale ambao wananiangalia, wale ambao hawajajiunga na mazoezi wajiunge na mazoezi. Kuwa na miili mikubwa sio shida, fanya mazoezi, kuwa fit inasaidia sana.
Sawa sawa, asante sana.
Nashukuru sana.
Hongera pia. Lakini pia nakutana na mwanamama huyu ni mshindi wa pili. Hongera.
Asante.
Natamani ujitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Tusane Angelo Fungafunga, mshindi wa pili katika mbio za watu wenye afya zao.
Jamani, mshindi wa pili na huu mwili.
Mazoezi ni afya. Ukifanya mazoezi unaondoa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, pressure inaondoka, kitambi kinaisha, sukari inapotea, mauvimbe kwa kina mama yote yanaisha. Na washauri wananchi, njooni tufanye mazoezi.
Unataka kuniambia tukianza kushindana mimi na wewe sasa hivi utanishinda?
Unikamati, utoboi au utoboi?
Sawa. Baada ya mazoezi sasa unajisikiaje?
Mwepesi, yani niko vizuri sana, yani mwepesi sana. Nipo gudi.
Unawaambiaje wana Mwafaki?
Nawaambia Mwafaki idumu milele na milele na Mungu aitunze Mwafaki oye.
Na rais wetu.
Rais wetu miaka buku. Mama Samia, Rais Mwinyi, wote hapa pamoja sana.
Thank you so much. Lakini Maisara Fitness Club Zanzibar. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mko poa?
Alhamdulillah,
Mimi nafikiri baada ya hapa tumeona vitu vingi sana, tumefanya mazoezi pia for the first time nimekimbia sehemu kubwa sana guys. Lakini pia nina mwenyekiti, naomba uje tufunge hapa. Naomba uje tufunge. Naomba uje tufunge. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Yaani wewe ndio inabidi tukusumbue sana. Unajisikiaje?
Kiukweli ni afya, na kiukweli ni afya kweli, sababu mwili uko comfortable na yani na feel kufanya chochote kwa wakati wote. Yeah, sahihi.
Unawaambia nini sasa wanamuafaki? Tumemaliza lile zoezi letu la unawaambia nini?
Kiukweli jambo ni kubwa toka juzi, safari ni ndefu kutoka Dar es Salaam. Tumefika vizuri, tumepokelewa vizuri, matukio yalikuwa ni mengi, at the end Mungu kasaidia, tumefanikiwa, tarehe 1 tumeiona na tumeipata ile siku ambayo tulikuwa tukiisubiria kwa hamu sana, ambayo ni tarehe 1. Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Rais pale, michezo imekuwa ni sehemu ya serikali pia na wameipa umuhimu mkubwa kama tulivyoianzisha na wenyewe wamepokea. Kwa kwetu sisi ni furaha tu wana michezo. Yaani ni furaha tupu kwa wana michezo.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwanza mimi naomba ubaki hapa wakati naongea na mzee. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Hongera kwa mazoezi.
Asante na
Hivi vijana tunakwama wapi mpaka nyinyi wazee mnatushinda lakini?
Vijana sasa wanapenda sana starehe.
Okay.
Kwa hivyo hii jambo la mazoezi wanalitupa kabisa. Kwa hivyo utaona bado wadogo lakini hawezi kitu. Sasa sisi tunachukulia umuhimu wa ile mazoezi.
Ina maana mzee unataka kuniambia nikikushindanisha na mwenyekiti wetu hapa utashinda? Kwa kufanya hata push up kidogo.
Tutakwenda sawa.
Tunaweza kufanya? Naomba tufanye chini. Twende chini. Mzee, naomba tupige push up. Kwa sababu umesema vijana sasa hivi kidogo wanatupa vitu.
Wanatupa hii mazoezi. Kwa hivyo sisi kwanza tunachukua ni afya kwetu.
Ndio.
Alafu kwa ule umri wetu unakuwa tukikaa nyumbani tuna zorota zorota sana na kusinzia sinzia, kwa hivyo hatuna ile zoezi kama mzee. Ukikaa nyumbani unaharibika kabisa. Lakini kama unafanya mazoezi, sasa kama mimi hapa sasa hivi na miaka kama 80, lakini naweza kuhangaika.
Miaka 80.
Miaka 80 sasa. Nimetimiza kamili leo. Ndio siku yangu ya kuzaliwa leo.
Sawa, hongera sana na happy birthday.
Asante, asante.
Asante. Mimi naitwa Saidi Suleiman Saidi. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha wafanya mazoezi Zanzibar Zabesa.
Ndiyo mwenyekiti, natamani ujaribu kuongelea mazoezi ya leo yameendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi ya leo yalikuwa safi, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kutembea nasi kutoka maeneo tulioanzia matembezi yetu mpaka hapa. Lakini tunashukuru vilabu vyote ambavyo vimeshiriki katika mazoezi yetu ya leo, wamefanya vizuri zaidi. Lakini tunashukuru hasa Mwafaki nao kwa umoja wao na manjonjo ambayo ametuonesha hapa alipoingia katika Kiwanja hichi kumsalimia Mheshimiwa Rais katika bonanza hili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Ni kitu gani ambacho ulipenda zaidi kutoka kwa Mwafaki?
Mwafaki nilipenda kwanza ni vilabu ambavyo vinatoka maeneo tofauti, lakini wameamua wao kwa pamoja wavae dressing ya pamoja. Kwa hiyo ile kwanza imeleta ile unit, umoja ambayo wameonekana ni watu ambao wana umoja wa hali ya juu. Kwa hiyo ni jambo la kuigwa kwa wengine.
Ukiwa mwenyekiti wa masuala ya michezo, nimeshuhudia kuona wazee wengi sana kutoka Zanzibar wakijihusisha na mazoezi, tukiachana na masuala ya bara. Mnahamasisha vipi wazee kuweza kufanya mazoezi namna hii?
Tunahamasisha na kwa sababu tumekuwa tuna slogan ambayo tunatembea nayo sana ili kuilinda watu na maradhi yasiyoambukiza. Kwa hiyo na imeonekana katika decade hizi mbili za nyuma yetu watu wengi walikuwa wanapata maradhi ya pressure, kensa hizi, na haya ni maradhi yasiyoambukiza, na mengi yamekuwa yanakuta watu wazima. Kwa hiyo tumewahamasisha sana wajiunge na mazoezi ili kupunguza ukali wa maradhi, lakini na kuyawekea ngao ili asiweze. Kwa hiyo wazee wengi wamehamasika katika hilo.
Mwenyekiti, kama nilivyosema, ni wazee wa Zanzibari wengi ndio wameonekana kujihusisha na mazoezi. Natamani uongee na mzee wa bara ambaye anakuangalia sasa hivi, jaribu kummotivate na yeye pia aweze kuingia kwenye mazoezi kama mzee wa Zanzibari.
Sawa sawa. Mimi napenda kuwaeleza wazee wenzangu wa Tanzania bara kuwa miaka hii tunayokwenda nayo, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, imekuwa maradhi mengi yasiyoambukiza yapo, na hasa ukizingatia pressure, kisukari na yanayofanana na hayo. Kimsingi kitu ambacho pekee dawa ya mwanzo katika kuondosha tatizo hilo ni kufanya mazoezi. Kwa hiyo tujitahidini tufanye mazoezi ya viungo ili tuweze kujikinga na maradhi hayo, na hasa mazoezi yamekuwa ni kitu ambacho hakina rika, kila mmoja anaweza kushiriki, lakini kila tukiwa watu wazima basi ni zaidi tushiriki katika mazoezi ili kujenga na kuimarisha afya zetu, tuishi vizuri katika ulimwengu huu.
Asante sana mwenyekiti.
Asante.
Yes, lakini pia nipo na katibu wa Mwafaki. Shikamoo Bi Amina.
Marahaba, habari ya wewe?
Nzuri, umependeza.
Asante sana.
Mazoezi vipi?
Leo ni siku yetu leo ya mazoezi. Leo ni tamasha la mazoezi ya viungo kitaifa hapa Zanzibar. Na mheshimiwa ndo kama ulivyomuona alikuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Na tumekimbia
Na hili sasa ni bonanza letu au ni tamasha letu la 14.
La 14.
Tulianza hili tangu 2009.
Naomba uniambie toka mmeanza 2009 mpaka sasa hivi kuna kitu gani ambacho mmeboresha zaidi kwenye mazoezi hasa kwa Mwafaki?
Kwa kweli tumeboresha kwa sababu mwanzo tulikuwa ni vilabu tu tena vya mjini magharibi, lakini sasa hivi tuko na wenzetu wa Tanzania bara wakiwemo na wenzetu Mwafaki. Lakini bonanza hili ndilo lililotufanya sisi tukaanzisha umoja wetu wa Mwafaki.
Ni kitu gani ambacho umekipenda leo kwa Mwafaki?
Leo kitu nilichokipenda kwa Mwafaki, wamekuja wengi, wamependeza, wameshine, kwa kweli wapewe maua yao.
Sawa, asante sana.
Asante, shukrani.
Huyu ni rafiki wa Mwafaki. Habari vipi?
Salama tu, habari za kwenu?
Nzuri kabisa. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka upende kujiunga na Mwafaki?
Kwa kweli Mwafaki ni tuseme ni taasisi kubwa, taasisi ambayo inajielewa, viongozi wake ni watu makini sana na hawana mambamba. Sisi tumealikwa na Mwafaki, tumetoka Dodoma, tunaitwa Ilazo Jogging. Mimi ni katibu wa Ilazo Jogging na wametukirimu vya kutosha, na tunatamani siku moja tuwe na sisi sehemu ya Mwafaki, na hilo nadhani tunaendelea na mchakato kuwaomba viongozi wa Mwafaki kama watatukubalia tutakuwa na sisi sehemu ya Mwafaki.
Of course atakuwa anakuangalia sasa hivi. Naomba umwambie yale maneno like, jamani tunatamani tuungane na Mwafaki ili tuweze kukamilisha 1 2 3 4 5.
Yeah. Nasema viongozi wa Mwafaki kama walivyotuangalia kwa jicho la kwanza la huruma, waendelee kutuangalia kwa jicho jingine la huruma tena. Kama wakiona itawapendeza, waikubali klabu ya Ilazo Jogging iwe sehemu ya Mwafaki. Tutashukuru sana na tutafurahi zaidi.